My good friend Omingo Magara.
2 minutes. DP! DP! Omingo Magara is my name. Pledge number one, I belong to the United Opposition. Full stop. There's no comma. Number two, this is where the country is headed to. If you're not here, lako halipo. Number three, we have a problem in this country. If the government of the day that is so confident of winning an election can actually say Honorable Riggy G has grown getting worried, because then Riggy G could be stronger. Today in today's newspaper, sha shift she. And being an appendage of the State House, they cannot summon the organs to account for it. We must finalize this, and the solution to Kenya is this team ahead of you. God bless you. God bless Kenya.
DP. DP. May I begin by congratulating my brother, the Honorable JB Muturi, on his election as the party leader and flag bearer for presidential elections. DP, mnajua nilianza DP. I can see you are carrying on the democratic tradition of actually holding competitive elections. Muendelee hivyo hivyo. Kwa kifupi sana, we are in the United Opposition because we all agree to the one-term movement to remove the pain of Kasongo, which is on every household. Na tumesema lazima tujipende kama Wakenya. We must agree to one candidate for the presidential and all other consequential seats, ndivyo tuondoe hii serikali ya uongo, ya Kasongo na uongo. Leo hatutasema mengi sababu tunaenda kwa appointment ingine. Tulikuwa hapa tu muelewe tuko pamoja as united opposition with one common purpose, kuleta uongozi bora katika nchi yetu, kuleta uongozi wa mwongozo ya kisheria na sio mwongozo wa mtu binafsi na vile fikra zake ziko. The manual for operating the Republic of Kenya is the Constitution of Kenya 2010. Asanteni sana. Huyu ni kiongozi wa People's Liberation Party, mahali tunasema unite, liberate. Ndivyo tupate umoja na haki, we have to unite to liberate Kenya. Asanteni.
DP. Termers, one term. Congratulations to our brother JB. Leader, whom I had the honor to serve as his vice president, and he greatly displayed before us, the late Honorable Mwai Kibaki. As we move ahead, we want to make it very clear, very clear, that we shall hold together. We hold no grudge. We hold no grudge against anyone, but we hold grudge against corruption, misrule, impunity. What happened in Othaya is domestic terrorism. And we are taking legal action to do private prosecution of those individuals who have been identified as perpetrators. Because we realize if we don't, Kasongo will continue to take this country for granted. Number two, we notice the Kenyans are not going to take this lying down as a starting point for that prosecution. We will serve that complaint, and after that complaint, we will take action. Thirdly, I see the movement is alert. We are going to call for one forum For all the one-term movement candidates everywhere in the country. Because that is how we are now also going to bolster our voter registration number. We're dealing with a pariah nation. May God bless DP. May God bless our brother JB for standing so strong and able. And may God bless Kenya. Amen.
DP. D. Wana DP hamjambo. Kumpongeza ndugu yetu JB Muturi na wenzake viongozi wa chama cha hayati Mwai Kibaki kuchaguliwa kuongoza cha kihistoria. Makofi kwenu jamani. Tulikuwa hapa juzi tukimpongeza Mheshimiwa Martha Karua na PLP ikimchagua yeye kuwa kiongozi na mbeba bendera wa PLP kwa kinyang'anyiro cha urais. Leo tuna furaha pa historia kuona ndugu yetu JB akipewa ile tochi ya uongozi wa chama, naye sio tu rais. Kweli si kweli? Mmempa hiyo idhini? Wangapi wamesema ya kwamba nafikiri yeye amekuwa nambari 5 sasa kwa muungano wetu wa upinzani kupewa. Nilitunukiwa heshima hiyo na chama hiyo nafasi. Bi Karua alikuwa mbili katika hapa Ufungamano. Ndugu yetu Kalonzo Musyoka akapewa bendera na Wiper Patriotic Front. Fred Matiang'i amepewa bendera na chama. Leo tuna furaha kupata the fifth leader and flag bearer kwa muungano wetu, anaitwa JB Muturi. Sasa tunangoja ya Wamunyoro mwenyewe pamoja, lakini pia tumweleze ndugu JB ya kwamba sisi one term na tutaungana tukia sisi sote tutakuwa nyuma yake. Tukisema ni Kalonzo ama Karua ama Riggy G ama Matiang'i ama simama nyuma yake, mtatuunga mkono jamani? So leo tunataka tuambie msiwe na wasiwasi, umoja huu vile DP mnasema umoja na haki, it's an imperative. Kama tutamtoa Kasongo one term, lazima tuungane hadi mwisho na tutoe mmoja wetu. So huo ndio ujumbe tunaleta hapa siku ya leo. Lakini pia mwisho tukisema the Democratic Party has been that light. Vile alama yenu ni taa, hii ndio imekuwa taa ya demokrasia ya Kenya tangu nyakati ya Kibaki akipigania uhuru wa pili. But today as we speak, our democracy is in utter peril because of violence, because of hooliganism, because of goonism. We have a government that has gone into bed with goons. A government is supposed to be for the people. But when you have a government into bed with goons, you no longer you have a goonvernment. Na hiyo ndio watu wameumiza ndugu yetu Riggy G, and we are today demanding ya kwamba this must stop. There can't be democracy where there is. Kitoka hapa tunaelekea IEBC. Tuko na referee elections. We are marching there from here to demand that certain things na hatuna wasiwasi ya kwamba tutaushinda na vile tumeungana. Mtatuunga mkono jamani? Asante, Mungu awabariki.
On behalf of Jubilee, My brother and my friend, the Honorable Justin